Nawapa wiki 2 Serengeti nijue status ya mashamba haya, na kama ni swala la kuanza kuyabatilisha, mchakato uanzie kwenye halmashauri ambayo ni mamlaka ya upangaji, ili tuitangaze fursa kwa wawekezaji kwamba Serengeti tunayo mashamba 36, kati ya hayo ni matano tu yenye umiliki halali. Alafu mashamba yenyewe kwenye sifa zake yanasema hayajamilikishwa. Lingine anasema eneo liko ndani ya mamlaka, ramani za mipango miji hazijaandaliwa, limeendelezwa kinyume na matumizi yake. Haingii akilini. Mashamba ni ya kwako, ardhi ni ya kwako, hauna kumbukumbu za kwamba ulipima mashamba 36, unaenda kutafuta kumbukumbu wizarani. Ile mandate ya wewe kuwa mamlaka za upangaji iko wapi? Una mashamba huna kumbukumbu. Na mashamba haya nimeyapitia, kati ya mashamba 36 wenye hati miliki ni mashamba 5. Haya mengine yote yamepimwa, hayana hati, hawalipi kodi. Alafu hata taarifa kwenye halmashauri hazikuwepo, zimeenda kufuatwa wizarani, na ni mamlaka ya upangaji. Hatuendi hivyo. Kama staili ya kusimamia sekta ya ardhi ndivyo ilivyo hivi Serengeti, hamwezi kufika popote, bado mtaendelea kuwa na changamoto. Halmashauri ni mamlaka za upangaji kwa mujibu wa sheria namba 8 ya mipango miji ya 2007. Ni mamlaka za upangaji ambazo zinatakiwa sasa kupanga wanataka miji yao iwe namna gani. Wizara ni wizara ambayo inasimamia na kuangalia shughuli kama zinaenda kwa utaratibu, kama sheria zinafuatwa. Lakini mwenye mamlaka ya kupanga mji wake, mwenye mamlaka yataka kujua anawezesha wananchi wake kiasi gani katika swala zima la kupanga, kupima na kumilikisha, ni halmashauri yenyewe, sio wizara. Na hili nimekuwa nikilisema mara kwa mara, halmashauri nyingi hazitekelezi takwa la kisheria. Wewe ni mamlaka ya upangaji, kwa nini hupangi mji wako? Kwa nini unasubiri wizara ije kusimamie? Kwa nini watu wanagombana kwa kukosa maeneo ambayo yamepimwa, yamepangwa na yakamilikishwa? Kwa nini? Hili ni takwa la kisheria. Halmashauri zote nchini zinatakiwa kulitekeleza hili. Sasa usipofanya hivyo, migogoro haiwezi kuisha.